Kuna siku nilimkuta mdogo wangu yuko busy sana na YouTube, kuna kitu kama anakifuatilia hivi. Nikasema hebu ngoja niangalie mdogo wangu anaangalia nini ambacho kinamweka busy kiasi hichi. Kwenda kuangalia namkuta Mziwanda anaangalia mahubiri ya financial prosperity, yani attention yake nzima iko pale. Kwanza ilibidi nisikitike, nikamwambia ndugu yangu, kuna madarasa unaruka, unaingia kwenye madarasa ya financial prosperity, utaanza kumwona Mungu sio mwaminifu. Na hilo kosa Wakristo wengi sana tumefanya. Tunaenda kujifunza jinsi ya kuteka baraka za Mungu, jinsi ya kufanikiwa kipesa. Please, sio kitu kibaya, ila kama kuna madarasa umeruka, it will cost you. Utaanza kumwona Mungu sio mwaminifu, Mungu ni muongo. Hatua ya kwanza ya kurithi baraka zote ambazo Mungu amekutengenezea kwenye maisha yako, jinsi ya kufanikiwa kipesa, usiruke darasa la kuisikia sauti ya Mungu. Na kuisikia sauti ya Mungu kunakuja sambamba na kuwa na ushirika na mahusiano naye. Soma Biblia yako kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu. So ukisikia sauti ya Mungu, asilimia 75 umemaliza. Hizo 25 ni wewe kutii maagizo ya Mungu. Ila ukiruka hilo darasa utaanza kumwona Mungu sio mwaminifu, Mungu ulinidanganya, nimetoa zaka zangu, nimetoa malimbuko, lakini sijaona matokeo yoyote. Soma tena Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo, ndipo baraka zinaanza kushuka. Please usiskip darasa la kumjua Mungu. Na darasa la kumjua Mungu sio la siku moja, sio la wiki mbili. It might take some time. Unatakiwa uwe mwanafunzi wa neno la Mungu. Fellowship. Not like umeamka asubuhi naanza kujifunza mambo ya prosperity, nina apply, nataka yatokee. It is not true. Soma tena kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5, unasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu. Kwa utii na kusikia sauti ya Mungu vinaenda sambamba. Usiende tu kuapply kama formula fulani ambayo itafanya kazi. No, Mungu anahitaji mahusiano kwanza na wewe ili uweze kuisikia sauti yake na kukufundisha kukutii. Darasa lingine ni la imani. Please guys, kama hutaki kugombana na Mungu na kuto kumwona Mungu mwongo uwe heartbroken, jifunze kuisikia sauti ya Mungu, kuwa na ushirika naye, usiruke darasa la imani. Then kajifunze financial prosperity, utaona matokeo. Glory to Jesus.